Asante kwa kuungana nasi katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolo, ungana nami katika habari kuu, jicho la mwewe, habari za uchumi katika Uchumi Zoni, na Jacob Buya atakuja kupeleka viwanjani. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, miongoni mwa habari kuu leo hii ni mawasiliano ya wilaya ya Kilombero na Kilosa mkoani Morogoro yapo hatarini katika kufuatia maji kujaa katika mto Ruaha na kuanza kumeguka kwa kingo za daraja la Ruaha baada ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kufungulia maji katika bwawa la kufua umeme la Kidatu. Merina Robert, taarifa yake inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hali hiyo imepelekea baadhi ya wananchi wa vijiji vya Kitete na Nyange wilayani Kilosa kupewa hifadhi mashuleni kutokana na maji kufurika katika makazi yao. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amefika eneo la mto Ruaha kujionea hali ilivyo, ambapo ameeleza hatua za haraka zilizochukuliwa ili kudhibiti maafa makubwa kutotokea na kwamba wingi wa maji hayo umepelekea kingo za daraja la mto Ruaha kumeguka.
Yakawa yameleta madhara kiasi kidogo kwa upande wa hili daraja la Kidatu hapa, lakini pia kule Ruaha kwenye mpaka wa Iringa na Morogoro pia kuna daraja pale ambapo napo palipata madhara.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi amepongeza jitihada za serikali katika kudhibiti athari hiyo na kwamba wananchi waliingiwa hofu kubwa, huku akiwataka wananchi kuwa waangalifu hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Na imani kabisa leo amepata nafasi ya kuja kututembelea ndani ya wilaya ya Kilosa, tutapata majibu. Namfahamu yeye mwenyewe ni mhandisi na maelekezo atayatoa ili katika maeneo haya, ili wananchi hawa waendelee kufaidi matunda yao ya uhuru.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya anabainisha maafa yaliyotokea katika vijiji vya Kitete na Nyange wilayani Kilosa baada ya makazi ya watu kuzungukwa na maji, sambamba na kuagiza wale wote wanaoishi mabondeni kuondoka maeneo hayo, huku baadhi ya wananchi wakipongeza jitihada zilizochukuliwa.
Tumeagiza wananchi wote watoke kwenye maeneo yale, watafute makazi kwenye maeneo ambayo ni ya mwenye miinuko. Maji yamerudi kwenye maeneo yake.
Kuna hatari ya ugonjwa wa korona. Wenzetu wa Kitete na Nyange wamejaa kwenye mashule kwa kuondoka kwa ajili ya mafuriko. Kwa hiyo shule zimesimamishwa kwa ajili ya korona, lakini bado mkusanyiko umepatikana.
Haya, tutoke huko Morogoro tuangazie habari nyingine muhimu siku wa leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye ameitaka serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kuweka mazingira rafiki ya ulipaji wa kodi kwa bidhaa za kemikali ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuua bakteria ili uzalishaji wa bidhaa hizo uweze kutosheleza mahitaji na hatimaye watu waweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Rajabu Chwaya ameandaa taarifa inayosomwa Hussein Mihayo.
Makonda ametoa ombi hilo mara baada ya kufanya ziara ya ukaguzi kwenye kiwanda kinachotengeneza bidhaa za kuua bakteria cha Tridea ili kujionea utengenezaji wa bidhaa hiyo pamoja na kufahamu changamoto ambazo kiwanda hicho kinakabiliana nazo, hususan katika kipindi hiki ambacho watu wapo katika tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona.
Tumie fursa hii kuwa na ombi kwa wizara yetu ya fedha kuangalia uwezekano kwa mamlaka alionao waziri wa fedha kuondoa au kupunguza kodi zinazohusu raw material zinazozalisha sanitizer katika nchi yetu ili kuwafanya wazalishaji na wananchi wapate kwa bei ya chini.
Mganga mkuu wa Dar es Salaam Rashidi Mfaume amesema ili serikali ifanikiwe kupambana na vita hiyo, wananchi wanatakiwa kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya.
Waepukane kushikana mikono, kusalimiana kushikana mikono, lakini pia kufunika midomo wakati wa kukohoa au wa kupiga chafya. Lazima tuwe na ustaarabu wakati wa kukohoa na kupiga chafya, tusikohoe au kupiga chafya ovyo ovyo tu.
Na katika hatua nyingine, huko visiwani Zanzibar, waziri wa habari, utalii na mambo ya kale Mahamud Thabit Kombo ameeleza kuwa sasa Zanzibar imezuia safari zote za watalii katika visiwa hivyo kuanzia leo.
Safari zote za wageni wanaokuja nchini zitazuiwa kuanzia leo, na yoyote atakayekuja ikiwa ameshafika Zanzibar, basi atahitajika kukaa katika karantini ya siku 14.
Bado tuliangalie swala hilo la kupambana na janga la corona. Mwanamuziki maarufu Hamisi Mwinjuma maarufu sana kwa jina la Mwana FA ameendelea kukaa kwenye eneo maalum huku akipata huduma baada ya kugundulika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu yanayosababishwa na virusi vya korona. Mapema leo mwanamuziki huyo amefanya mahojiano kwa njia ya Skype na mwanahabari Kaila Mohamed, na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Okay, kiwango cha matibabu unachokipata kinaridhisha na kuna serikali, kuna tunaita nini, ushirikiano gani ambao unaupata kwenye ngazi ya serikali?
Hapa nilipo wenyewe niko kwenye sehemu ya serikali na kwamba kwa hiyo uangalizi wote ni chini ya serikali eh?
Okay. Ni maeneo gani?
Sikwambii, sijui kama wenyewe wanataka niseme.
Wakaja kuchinja.
Kwa hiyo naangalia uangalizi wote ninaopata hapa ni chini ya serikali, na mimi niko sawa, mimi sio mtu wa kulalamika kwa kawaida, lakini so far so good, hakuna tatizo lolote. Yaani vitu vyote ambavyo ungeweza kusema nahitaji hiki labda kingekuwepo, unaweza kuambia tu na vikapatikana. So far so good.
Okay. Mimi nikutakia mapumziko, lakini pia ugua pole mgonjwa, pengine labda kama utataka juisi, kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukataka kunywa, kula, CLOUDS pekee tunaweza tukakuletea.
Mimi nakula kila kitu na kila kitu napata, wala msiwe na neno.
So hutaki sisi tukuletee.
Niko sawa, asanteni.
Haya, karantini hiyo ya Mwana FA. Tuangalie kabla ya kuja kuangalia nyanja za kisiasa, tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na hilo, lakini katika dhana ya usiku kama mchana. Wakati dunia ikiendelea kusaka mwarobaini wa virusi vya korona, tahadhari zimeendelea kuchukuliwa kila pembe ya dunia, na hapa nchini kunako sehemu za starehe nako tahadhari pia inachukuliwa vilivyo. Ili kubaini hali inavyokuwa sehemu hizo nyakati za usiku, ungana na mzee wa usiku kama mchana Mtibashima Edward ana ripoti kamili.
Yes, hii ni vita iliyoanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli dhidi ya virusi vya korona. Je, wewe unatumia mbinu gani kupambana na vita hivi? Mimi natumia mbinu ya kunawa mikono, lakini pia kuna mbinu nyingi ambazo zinatumika. Au unatumia mbinu hii? Hii leo nimetembelea sehemu za starehe. Kikubwa ni kuangazia ni namna gani wanazingatia masuala ya kukabiliana na korona nyakati za usiku.
Sisi kama Wimo Masai Club Kurasini, lazima mteja kwanza anapofika atakutana na maji, atakutana na sabuni, aidha atakutana na sanitizer. Kwa hiyo kabla ya kuingia ndani, kwanza lazima apate kidogo maji, anawe, apate sabuni kidogo. Akishanawa then akishe mikono yake iko safi na salama kwa ajili ya kuua bakteria, na maji haya yanakuwa ni ya moto. Akishamaliza sasa, kama yeye hatumii sanitizer, manake anaweza akachukua tishu akafuta mikono yake kwa ajili ya kuua bakteria, then ndo akaendelea na shughuli nyingine. Na hata wewe hatuwezi kukuruhusu mpaka angalau unawe mikono au utumie sanitizer kidogo. Sanitizer. Yeah.
Mko vizuri?
Yeah, tuko vizuri. Karibu sana mzee. Karibu sana.
Kwa kweli sehemu za starehe na wito naotoa na waomba sana wawe makini na gonjwa hilo, itakuwa ni gonjwa la hatari, itaharibu uchumi wa nchi. Kwa hiyo wazingatie mashauri ya waziri mkuu ambaye anayatoa, maelekezo ya waziri mkuu.
Yes, kulia kwangu ni miongoni mwa wateja ambao kwa eneo hili akipata huduma, na yeye tunataka kujua ni kwa namna gani anazingatia swala la kukabiliana na virusi vya korona ambao mpaka sasa tayari watu 6 wamegundulika kwa navyo.
Cha kwanza nimeona wahudumu wakikaribisha wateja kwa mbali, lakini wamekuwa wakizungumza kauli ambazo zinamfanya mteja aone na kukumbuka umuhimu wa ugonjwa.
Sisi tunajitahidi kuwashauri wateja wetu kutumia maji safi na sabuni, na wale ambao hawataki kutumia sabuni, kuna Sabuni tunawapa wanatumia, na sisi katika huduma zetu huwa tunapenda kukaa distance kidogo na mteja.
Bwana, corona noma. Na mimi sina cha kuongeza, bila shaka umesikia uhudumu bwana, umemsikia meneja mwenyewe akizungumza, lakini pia umeangalia jinsi ambavyo huduma zinazingatiwa eneo hili kukabiliana na virusi vya corona. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward na hii ni Clouds TV habari.
Sawa, mzee wa usiku kama mchana, Ntibashima Edward, tumekupata kwa ufasaha. Tuangalie katika nyanja za kisiasa leo. Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha, Yuda Guti ameondoka katika chama hicho na kuhamia katika chama cha NCCR Mageuzi kwa lengo la kuwatumikia wananchi na kutimiza malengo yake. Taarifa ya Ferdinanda Mbamila inasomwa na kufanua.
Ni mwaka wa uchaguzi au unaweza kuita mwaka wa siasa. Kila mwanasiasa anajitahidi kutafuta mahali ambapo atapata unafuu wa kueneza sera zake. Hatimaye uchaguzi mkuu unapofika awe na pakushika. Yuda Guti ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni miongoni mwa viongozi aliyeamua kukihama chama hicho na kuhamia chama cha NCCR Mageuzi, na mapema leo akaweka wazi sababu za kufanya maamuzi hayo.
Yaani kutegemea ndani ya Chadema kuna demokrasia ya kweli ambayo ndo msingi wa sisi kuwa Chadema na kushika dola, haki, usawa na mambo mengine yanaenda nayo. Ndugu zangu, yani ngumu sana. Pengine naweza kusema ni sawa unatafuta mtu hai ndani ya mochwari, yani ndani unaenda mochwari unategemea mtu atakuwa hai.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Yuda akaweka wazi kwa nini ameamua kuchagua NCCR Mageuzi na sio chama kingine chochote cha siasa.
Furaha ya baadhi ya viongozi wa Chadema ni mimi nisifanye siasa. Hicho tu. Sasa siwezi kubali. Nikifanya hivyo watafurahi kwamba tumewin lengo letu. Sasa mimi nakataa, mimi nakwenda NCCR Mageuzi. Nimekichagua, naamini mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi tenda ukijenga kama Chadema ilijengwa ikafika pale, hata kingine kinaweza kikatimiza malengo yangu.
Ikumbukwe kuwa Yuda amedumu kwenye siasa zaidi ya miaka 10 kunako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Haya malengo hayo ya wanasiasa na harakati za kisiasa katika mwaka huu wa uchaguzi 2020 kuelekea Oktoba. Tuangalie Mwewe, rafiki yetu Mwewe. Leo karuka na kapaa, kaona nini Mwewe? Huyu hapa.
Wahusika leo, rafiki yenu Mwewe ametembelea katika ofisi hii ya Wakulungwa huko mkoani Katavi. Kilichomleta hapa ni magari haya. Njoo hapa halafu sogea huku. Si unayaona eh? Kwa macho ya kawaida magari haya ni mazima na jinsi yanavyoonekana ni kama magari tu ambayo yameegeshwa na subiri madereva ili yaende kazini. Ndugu zangu, hilo ndilo lilikuwa tamanio la Mwewe. Lakini kilichopo hapa, madereva wote wa magari haya wanalipwa mshahara wa bure, kwa kuwa badala ya magari ya wasubiri wayatekenye yaende mzigoni, wenyewe wanasubiri yatengenezwe ili yaweze kutumika. Mwewe anawauliza wahusika, hivi nini kilichopelekea magari yote hayo ya umma yawepo hapa badala ya kuwa kazini huko katika miradi mbalimbali? Maana kukwama kwa magari haya yanakomesha shughuli mbalimbali za watendaji kwenda kutoa huduma kwa jamii, ikiwemo za kilimo, afya na hata mashuleni. Sasa mnavyoyaweka hapo bila kuyatengeneza, mnataka yaongezeke kama majani? Nyie si ndo mnapewa dhamana na serikali kuhakikisha vyombo hivi vya moto vinatengenezwa kwenu? Sasa mbona badala ya kutengeneza mmeyaweka hapa kwa kipindi kirefu, huku mengine yakianza kung'olewa vifaa? Kazi hiyo ikipelekwa kwenye karakana za kijeshi pale Lugalo na nyie kukosa kazi, mtalalamika kweli? Hebu tekelezeni wajibu wenu bana. Mwewe amemaliza kazi yake, ni kuonyesha tu, mengine anaachia wataalam. Kutoka mkoani Katavi, Mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake Mwewe.
Bado unaendelea kutazama Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusola, tutarejea.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.